Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Eldoret Town, ambako mamia ya wazazi pamoja na wanafunzi wamejitokeza kwenye maandamano kuelekea kwenye ofisi za county government ya Uasin Gishu County. Kwani ni nini ambalo limetokea likawashinikiza wazazi pamoja na wanafunzi kuamua kuandamana mpaka kwenye ofisi za gavana Jonathan Bii? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na haya maandamano ambayo yametatiza shughuli za usafiri siku ya leo kule Eldoret Town, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Eldoret Town baada ya mahakama kumuondolea mashtaka seneta wa Uasin Gishu County Mheshimiwa Jackson Mandago, ambaye ilikuwa inasemekana ya kwamba alikuwa amehusika kwenye kashfa ya pesa zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo pesa alikusanya kutoka kwa wazazi na wanafunzi ambao walikuwa wanataka kwenda kule ughaibuni Canada pamoja na Finland kuendeleza masomo yao, lakini hizo pesa zikaweza kupotea kwenye baadhi ya viongozi akiwemo seneta wa Uasin Gishu County Mheshimiwa Jackson Mandago. Na sasa baada ya mahakama kuondoa hayo mashtaka, sasa wazazi pamoja na wanafunzi walibaki hawana budi, kwa sababu wanaona sasa wamenyang'anywa haki, hawakupata haki yao, pesa zimepotea, wanafunzi hawajaenda Finland, hawajaenda Canada kusoma. Sasa ni nani ambaye atawatetea? Ni lazima waendelee kuisukuma serikali, lazima waendelee kumsukuma gavana wao ili suluhisho liweze kupatikana. Watapata fidia yao aje? Kwa sababu pesa walizitoa, wako na record, kama ni messages wako nazo, everything they have. Lakini unaona hiyo kesi tayari iliweza kuondolewa mahakamani, kumaanisha kwamba Senator Jackson Mandago sasa hivi yuko free na yeye hahusiki kivyovyote na ile kashfa. Lakini wazazi bado wanaendelea kushinikiza, wanataka haki, wazazi wanataka fidia na wanataka kurudishiwa pesa zao, ndiposa hawa wazazi, watazamaji wangu, waweze kupata nafasi nyingine ya kuwasomesha wanafunzi wao hata kama ni hapa nchini Kenya. Kwa kweli ni jambo la kuhuzunisha kuona ya kwamba ile serikali ambayo inastahili kutetea bado inatupuuza, wazazi wanaendelea kudhulumiwa, wanafunzi wanaendelea kuteswa, wanakosa elimu, ili hali wazazi wengine hata waliuza ardhi, wengine walichukua hadi mikopo ili waweze kufadhili elimu ya watoto wao waende wakapate masomo ya hali ya juu kule ughaibuni Canada pamoja na Finland. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu, kwanza kabisa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule Eldoret Town, ambako wazazi, wanafunzi wameamua kuelekea kwenye ofisi za kaunti ili waone kama watapata suluhisho, huku wakiendelea kuandamana wakifunga barabara. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
EACC ni sawa, ni kama hiyo, kwa sababu kama wangetueleza mapema tungejua vile tunaenda. It is too late because koti imekata. Sasa wanataka kutuelekeza Court of Appeal which the county government ama washtakiwa wana uwezo ya pesa ya kukongana tena, kama vile Chelilim amesema ati there is an alternative mambo ya kuweza kusettle outside. Wa kwanza amesema county hawako responsible na kulingana na kesi ya Nakuru hata wataepa hivyo. These people knew there was an alternative solution. Unaweza kusettle things out of the court. It is just a delay tactics. Na wamesanya wasee wawili watatu ile wasema wa mute. Hii wasee it is 3 years ilikuwa kwa media, tukaongea na wakanyamaza kabisa. Leaders of this nini ya Uasin Gishu hawakuongea na sasa wanataka except Sudi tu amekuwa akiongea akasema, hebu tuangalie hii mambo ya hii watoto. Kwa hivyo tunaona ni mchezo wa kudelay, na hii wasee wameletwa tu kusave a political characters for because there is a coming election. They are saving some political figures of this county. It is unfortunate that in this county there are so many scandals. Mahali Mheshimiwa Ruto anakuja na mwenyewe alituongelesha Civil blind na up to now hajafanya ile lolote. Na nafikiria, nakumbuka wakati siku moja president wa Finland alikuja akauliza, akasema mambo iko kotini, hawezi kuongea. Alikuwa na power ya kuambia leaders ya Uasin Gishu turudishe kesi nyumbani, tuwaongeleshe leaders wa kwamba hakuna siri ya pesa yetu ilichukuliwa, na naelewa, lakini hata naye amekalia akaona leaders ya hii hawafanyi. Clergy tulienda as far as kukuta Ole Sapit akatuombea St. Barnabas, tukapatia leta ya kupelekea rais, na hiyo leta na hiyo Ole Sapit alienda na hatukusikia majibu. So tunaona hii ni mchezo tu ya kwamba wananchi sisi wenyewe tumelakaiwa wa system yote, na kitu wanajaribu kusema.
Na watazamaji, hawa wazazi pamoja na wanafunzi wamekuwa wakisubiri kwa kipindi kirefu, kwa miaka kadhaa tangu hii kashfa iweze kutokea, kwa sababu ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea mahakamani. Lakini tu ni hivi majuzi, watazamaji wangu, mahakama iliweza kuondoa hayo mashtaka na sasa hawajui watakimbilia wapi. Walidhani ya kwamba mara ya mwisho mahakama itakuja kutoa maamuzi ambayo pengine yangewasaidia wao kupata pesa zao zile ambazo walizipeana kwa viongozi ili waweze kuwasaidia wakapate masomo kule nchi za nje. Lakini sasa unaona watazamaji wangu, mambo yamebadilika. Viongozi ambao waliwaamini wakawapatia mamilioni ya pesa ili wawasaidie kwenye mambo ya elimu, sasa hao viongozi waliwasaliti, viongozi wakakula pesa. Hiyo skando imekuwa ikikesiwa na sasa inaonekana at the end of the day viongozi ndio wamekuja kushinda. Yule mpigaji kura, yule mama, yule baba, yule mwanafunzi pale ground amebaki akiumia, amebaki akiteseka. Kweli watazamaji wangu, hawa ndio viongozi ambao tunastahili kuwarudisha tena uongozini. Hawa ndio viongozi ambao tunastahili kuwaamini, kwa sababu ni mambo yasiyofaa kabisa. Hawa viongozi wakati tunawachagua, kitu cha kwanza tunawaamini, watatuongoza vizuri na tunaweza kuwaamini na pesa zetu. Kama ni michango imefanywa ya kusaidia jamii, kusaidia elimu ama kusaidia jambo lolote, basi hawa viongozi wasitoweke na pesa. Lakini unaona kule upande wa Uasin Gishu County wazazi wamebaki wakikadiria hasara. Nimekuambia wengine hata waliuza ardhi, wengine wakauza mali zao kama ng'ombe, wengine ikabidi wachukue mikopo kwa sababu walikuwa na matumaini ya kwamba wanafunzi wao wakienda kusoma watapata elimu na watapata kazi nzuri wakuje kuwasaidia wazazi. Lakini unaona sasa watazamaji wangu, hiyo kesi sasa imekuwa ni vuta ni kuvute kila siku barabarani. Wanakimbia kwenye ofisi za gavana, hakuna majibu. Wanaokimbia kwenye county government za Uasin Gishu County wanapata ofisi zimefungwa, hakuna mtu anataka kuwasikiliza. Sasa kweli hawa wazazi pamoja na wanafunzi, ni nani ambaye atakuja kuwakomboa? Kwa sababu kama viongozi wao wenyewe wamewapuuza mpaka mahakama ikawaondolea mashtaka, unaona sasa ni njia gani mwafaka ambayo hawa wazazi pamoja na wanafunzi wanastahili kuifuata ili waweze kupata fidia. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, kuhusiana na hili swala la Finland pamoja na Canada Education Program. Sio jambo geni, ni jambo ambalo liliweza kugonga vichwa vya habari sana miaka michache ambayo iliweza kupita, ambapo seneta wa Uasin Gishu Mheshimiwa Jackson Mandago alikuwa ndio mshukiwa mkubwa ya kwamba yeye aliweza kupotea na mabilioni ya pesa, pesa ambazo zilikuwa zimechangwa na wanafunzi pamoja na wazazi waende wakapate matibabu huko ughaibuni. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.